Kama ambavyo tunaamini kwamba ukweli ni kwamba kila mtu huwa anakosea, lakini jambo huwa ni zuri zaidi pale mtu ambapo anakuja kukiri makosa yake na kuamua kurudi upande ulio sahihi. Na hiki ndicho ambacho kimemtokea Mariam, lakini bado Mariam anapitia shida sana. Kama ni mmoja tu ambao unamuonea huruma kwa kile ambacho anapitia Mariam na unatamani aweze kuepukana na hii changamoto, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya kwamba unamhurumia Mariam na unamwombea aweze kuepukana na haya, kwa sababu ameamua kubadilika na kurudi kwa Mungu, tofauti na mwanzo ambapo alikuwa anaandamwa na shetani, kitu ambacho kilikuwa kinampelekea anafanya yale mambo ambayo hayakuwa yanampendeza Mungu kwa namna moja ama namna nyingine, na alikuwa hasikii ushauri pia. So onyesha upendo kama ni miongoni mwa watu ambao unaguswa na hili na unaamini Mariam ataepukana na hii changamoto, basi show some love, bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii hapa, like video, alafu pia utatuachia comment yako mwisho wa hii video ili tujue kwamba utakuwa na maoni gani kutokana na kile ambacho mimi nitakuwa nimeweza kukuuliza hapa, wewe kama shabiki yetu ambaye umekuwa ukitufuatilia kwa makini sana. Sasa bila shaka tumeweza kuona kwamba imefikia time Mariam akikumbuka, naona kabisa kwamba alifanya makosa makubwa sana. Mbaya zaidi, dalili zinaonyesha kabisa kwamba huenda akawa ana mimba, kitu ambacho kinamfanya na kuwa anakosa furaha sana. Mariam kila akifikiria naona kabisa kwamba amefanya makosa makubwa sana kwa kile ambacho ameweza kukifanya, na anatamani kama kuna uwezo wa kurudisha siku nyuma, basi aweze kuzirudisha ili mwisho wa siku aweze kuepukana na hii changamoto ambayo aliweza kukutana nayo. Lakini kwa sasa hivi no way out, kwa sababu ukiangalia yameshatokea. Sasa shida ni kwamba huyo mtoto atazaliwa au vipi? Kwa sababu kwa kila dalili zinazoonekana, hata kama ungekuwa wewe ungeulizwa, lazima ungesema kwamba Mariam ana asilimia 90 za kuwa mjamzito, ni kifupi huenda akawa na mimba. Sasa mbaya zaidi ni kwamba tunafahamu kabla ya hapa kama kulala na mwanaume aliweza kulala na yule Anko Maiti ambaye wengi tunafahamu lengo lao litakuwa limetimia kama kweli watakuwa wamefanikisha swala lile ambalo Kipesile aliweza kumtuma Anko Maiti, na itakuwa ni mbaya zaidi pia kwa upande wa Mariam kwa huyu mtoto atakayezaliwa, kwa sababu ukiangalia hii mimba ni mimba ya hatari sana na ni moja ya target kubwa sana ambayo wachawi walikuwa wanaitaka. And kufikia hapo maana yake tayari kuna asilimia nyingi sana ambazo zinaonyesha kwamba wachawi wameshafanikiwa kwa upande fulani, kitu ambacho Mariam kinampa wasiwasi mkubwa sana kwamba ataishije sasa, licha ya kwamba ameamua kurudi kwa Mungu, lakini bado mambo yanaonekana yanazidi kuwa magumu kwa upande wake. Sasa kama ana mimba Mariam itakuwaje? Maana nawaza baada ya mwisho the moment walivyokutana yeye pamoja na Anko Maiti, mpaka anamwambia kwamba alikuwa katika siku za hatari, lakini bado hakuweza kumnyima utamu. Kwa hiyo mwisho wa siku jamaa aliweza kupita naye. Sasa Mariam ana mimba au vipi? Mimi ninachotaka kusikia kutoka kwako ni kwamba utuambie kwamba kama ikija kuonekana Mariam ana mimba, unadhani afanye nini ili mwisho wa siku aweze kuepukana na hili janga? Naamini comment yako itakuwa ni ya muhimu sana kwetu sisi, lakini muhimu zaidi usisite kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya huruma ambayo unaonyesha kwa Mariam. Subscribe alafu ndio uje kwenye comment section utuambie kwamba wewe unaamini ni nini hasa ambacho Mariam akikifanya basi atakuwa amejiokoa katika janga ambalo pengine tunaweza tukasema liko mbele yake. Tuambie kwenye comment section, alafu sisi tutakuja kupita na comment yako tuone utakuwa na maoni gani zaidi.